Kitu cha kwanza, pasta, ukupaswa kabisa kupaniki kwenye mitandao na kuanza kuchamba watu, maana unaowachamba ni watu wengine, labda ni waumini walishawahi kuja kwako. Kitu cha pili, mnatakiwa mjue, ukiwa katika uchungaji, ushehe, ukijua unawaongoza watu fulani, inatakiwa uwe na hekima kweli kweli, uwe na hekima. Lakini kwa ushauri wangu mimi nakushauri pasta, mke wako bado level za kuscan au kuongea au public information bado lenki hiyo hana. Anatakiwa umtrick au umfundishe jinsi ya kujua kuongea na kadamnasi, maana anaongea kama anaongea na mausigeli wake, anaongea kama anaongea na wanawake wenzie, anaongea kama anaongea na watu ambaye wao wametoka katika familia ya jamii moja. Utapata tabu sana. Najua unavaa husika kutetea uongo kutoka kwa mkeo, lakini kumbuka wewe ni mchungaji, sijui ni pasta, haikupaswa hata uongee, kwa sababu moja kwa moja mkeo kaongea uongo. Na hapo katika hiyo huduma yako una watu ambao wana mitungi. Hebu onyesha miujiza, waambie walete mitungi uijaze, acha uongo. Au basi wewe tujivunie, tuongee na serikali, tujue tumempata mtu ambaye anaweza akapuliza tu hata ile bandari gesi ikajaa, hakuna haja ya kuagiza wala kuchimba. Sawa? Alafu kwa nini msige kama Mwamposa? Unajua Mwamposa ni mjanja sana. Mwamposa ni mjanja na ana akili na ana hekima. Ana lopolopo. Sasa wewe pasta gani unaanza show off? Nina magari hayahesabiki. Nina mimi, wewe unaenda kupanga, mimi ninaenda kwenye bonge la jumba. Wewe unaenda kwenye nyenyenye, mimi naenda kwenye mashine pasta. Au ndio ile unaweza ukawa na mkwanja alafu ukaonekana mshamba. Alafu ngoja nikwambie pasta, rafiki yangu. Katika lenki za watu wenye hela wewe haupo hata robo. Robo haupo. Wewe una lenki ya sadaka gredi ambazo zimekusababisha hizi sadaka au unawachamba ndio waliofanya ununue hiyo gari kwa sadaka zao. Kuwa na heshima kidogo. Kwa nini msige mfano kama Mwamposa? Unajua Mwamposa unaweza ukamtukana ukaongea afu akujibu, ukajikuta anakuwa rafiki yako, unajidharau wewe. Sasa wewe unakwama wapi? Tayari mimi kama mimi, wallahi bilahi, yaani na hapa na miungu yote na mizimu. Wewe mfanya biashara wewe, upasta sizani. Yaani hao unaoongoza kwa sababu ni imani, acha wabaki na imani yao, sitaki kuwatoa kwenye reli, lakini hakuna pasta au mchungaji asiyekuwa na hekima. Ukiona we hekima hamna, hebu muangalieni vizuri. Yaani mimi Tanzania kuna watu ukiniambia kabisa eti ni wachungaji, mimi nakataa. Yaani bora uwe mfanyabiashara kama wengine, lakini uwe na hekima. Lakini wewe bwana, wewe unatetea uongo, eti pasta atetea uongo. Afu mke wako, ngoja nikwambie kitu blaza, nakwambia kutoka moyoni, mke wako bado hajakomaa kuongea na public, public info, public, yani kuongea na watu bado, yani anaongea bado mizani ya kichwa chake ni ndogo, haijakomaa katika huduma kuongea na watu, kwa sababu anaongea kama anaongea labda na watoto wake au anaongea na wafanyakazi wake. Hii itakuharibia, japo unapaswa kutetea uhusika wa mke wako, kwa sababu aibu ya mke wako pia ni aibu yako. Lakini muombeni Mungu na mtubu kwa kutudanganya Watanzania, sisi tutawasamehe. Lakini wewe huna uwezo wa kupuliza gesi, kupuliza mtungi ukawa gesi, huna uwezo huo. Sema mke wako amechomekea uongo, kitu kilichokufanya ujishushe na uonekane huna maana. Ni bora ungenyamaza, watu wangesema joking. Unatetea uongo. Sasa wewe ungekuwa na uwezo huo, serikali ingepata tabu. Mbona mnaleta maigizo? Sawa, hatutaki kuwaingilia mambo yenu. Mi lazima niingilie kwa sababu mimi ni mganga na fani yangu ni uganga na ninasaidia jamii. Unapoipotosha jamii, mi lazima niseme, na simchukii mtu, sikujui unijui, ila hichi kitu kimeenda kimesodoka, alafu ulivyo una akili unazidi kubishana kwenye mitandao na chamba watu. We pasta una hekima, pasta gani? Unajua mimi najiuliza hii biashara ya makanisa serikali nayo ichunguze bwana. Sawa, unapiga biashara, Maana hiyo mimi najua dini ni biashara sawa, lakini unawaaibisha hata wale wachungaji mliopo katika ile industry, kwa sababu mtaonekana wote ndio wale wale, kwa sababu kitu kilichoongeleka ni 0.0 na wewe unakikazia kukitetea. Hebu tuonyeshe muujiza tu mmoja hapo hapo bana, hii aibu itoke, naleta mtungi na upuliza. Mimi nakuja na mtungi wangu mmoja hapo. Sasa saa mtime msifanye Watanzania wakawa wajinga wajinga bwana. Fanyeni vitu kidogo. Kwa mtu kama wewe ulioko kwenye fani ya uchungaji, yani ya kumwomba Mungu, ilitakiwa kabisa kile kitu ukikemee. Mke wangu hapa kateleza. Kwa sababu actually mtu akiongea unamjua tu mke wako ni mtu wa show off, ni mtu wa matambo matambo, sijui kabila gani, ila of course, ila huwe makini kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukamwachia mtu aongee, lakini kuna mipaka. Hemu ajaribu kujicontrol, sifa zisizidi. Sasa wewe unakuja kwenye public unaambia tu nina magari yasiyohesabika. Hivyo una magari yasiyohesabika angekaa wapi? Magari yanahesabika. Acheni kujikweza. Afu nyie ni watu ambao wa dini, mlitakiwa vitu vyenu mfiche kweli kweli. Majigambo, tambo, masifa wachieni waganga, wasanii, comedian, waigizaji. Yaani nyie, hebu igeni mfano wa Mwamposa. Mbona Mwamposa yule jamaa ana akili sana, na ndio maana anazidi kuwa tajiri. Nyie wengine mnazidi kuwa maskini, mnajiharibia wenyewe. Alafu nilitegemea una akili wewe. Siku ile Mwamposa kamwalika rais, wewe ulikuwepo. Sasa story hiyo hata Mwamposa mwenyewe umemwaibisha. Rais mwenyewe kasha kuona wewe hamna kitu. Labda nikuambie ukweli.